Tutakuwa tunawakaribisha kwa njia ambayo ni mwafaka wakati huo. Kwa hivyo ningetamani kidogo tungoje dakika mbili tatu ili tuweze kuwakaribisha bibi na bwana harusi, Brother Carlos na Sister Jane. Wakati wowote tutakuwa pamoja hapa. Tuwapigie makofi wa ndugu zetu ambao wamekuja hapa kuja kutumbuiza kidogo. Mungu awabariki sana kwa hiyo huduma wamefanya. Wakati huu sasa, wacha kidogo tuwapatie muda hawa ndugu zetu pale ambao wanajipanga panga kidogo katika harakati ya kuhakikisha kwamba mambo yatakuwa sawa ya public address. Kwa hivyo wacha kidogo mchukue break kwa dakika 2, alafu nikija tena hapo mahali tutakuwa tuendelea. Mbarikiwe.
Mpenzi wangu, mpenzi, leo sauti yako ya mbali. Mpenzi wangu, mbona hunitazami kama zamani? Mpenzi wangu, usiniache. Mpenzi wangu, rudi kwangu. Mpenzi wangu, nakupenda. Mpenzi wangu, wewe tu. Tulianza taratibu, moyo wangu ukakubali, ukinitazama tu, nikajiona nina bahati. Usiku ulikuwa wetu, ndoto zikawa nyingi, jina lako mdomoni, mapenzi yakawa tamu. Mbona sasa wabadilika? Mbona macho hayana mimi? Nikiita huitiki vile kama zamani. Penzi langu, mpenzi wangu, usiniache. Mpenzi wangu, rudi kwangu. Mpenzi wangu, nakupenda. Mpenzi wangu, wewe tu. Hey! Nilikuona mbali ukiwa na mwingine, moyo ukasita, nikasimama kimya, tabasamu lako si langu tena, nikajua hapo nimepoteza kila. Mpenzi wangu, usiniache. Mpenzi wangu, rudi kwangu. Mpenzi wangu, nakupenda. Mpenzi wangu, wewe tu. Mpenzi wangu, nalia kimya. Mpenzi wangu, bado wewe. Mpenzi wangu, mpenzi wangu. Kumbe mapenzi si yale nilivyodhani.
TMC Production.
Ni hamsimu yani a e i o mmoja band.
Wakesha on this. Ni wakongolo kwenye shamba la Edeni akamuumba Adamu, akasema sio bora yeye.
Singoni atana simu akataireni
Tandongwele mizimu yakwe usiteme mate.
tana chechemeko na mwambira nikalaona bingwa yangu vyadzakala singoni atana simu akataireni
Tandongwele mizimu yakwe usiteme mate.
ukitema
Unagwirwa ni kirawe kirawe cha fisi na basi na msekeneko pia. Kuna chamanzo na nyegere hata na makushekushe. Siara manangira bimbangwe. Alumenda kazi manyerere. Kitaka chamera sima yegere kana makale.
pekwani nyegere kana makalo
Yegere kana makale. Kitaka chamera sima yegere kana makale.
zaidi zaidi ndogo chini
Sindikani nyoma na magogo kuna zasimbe.
romwana ngoma nakira anangira be mzungu akatana manya zire simba pero simba ngoma ebe
Ngoma azire mukale kwa kutupa viguguta na kuangaisani akala jilisha makoro kisha na tupa mawe simba yona zaje fungani milango.
simba ngoma nakira anangira be mzungu akatana mumanya zire simba chani kwanga pero simba ngoma ebe
Azire mukale kwa kutupa viguguta na kuangaisani akala jilisha makoro kisha na tupa mawe simba yona zaje fungani milango.
Rombe maiwe na kuyambuya maiwe benyama musanango wakenga maiwe ndoa maiwe maiwe na kuyambuya maiwe benyama musanango wakenga maiwe ndo abe maiwe wacheza abe maiwe wacheza abe maiwe wacheza abe maiwe wacheza.
Msungumba asema yuweza, piga makofi jameni. Kwa hivyo watachukua nafasi kuweza kualika mtumishi wa Mungu, pasta wetu Samuel Munga kwa dakika chache ili aweze kuongea lolote kwa niaba ya bibi na bwana harusi. Baada ya hapo tutakuwa tuendelea na vipindi vingine ambavyo viko mbele yetu. Kwa hivyo ningetamani ya kwamba upige makofi mpaka mtumishi wa Mungu atakapofika hapa. Changanya mikono yako, piga makofi jamani tafadhali. Tualika uwepo wa utukufu wa Mungu mahali hapa. Karibu sana mtumishi wa Mungu, uchukue nafasi kwa dakika chache na Mungu akubariki. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe nyote. Hebu tukaombe. Baba, tunakushukuru Yesu kwa sababu ya nafasi uliotupa na wakati uliotufikisha. Tunaendelea kuitisha uwepo wako katika mji huu. Shughuli Baba ikaendelee mbele za mikononi mwako na ukatende mema kwa utukufu wa jina lako. Yote Baba tutaongea mahali hapa Mfalme, yakapate nafasi mioyoni na yakatende kazi njema. Naomba haya kwa jina la Yesu, naomba nikiamini. Amen. Ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Hapo panamaanisha ya kwamba unaweza pata mali, unaweza pata mashamba na fedha ukarithi kutoka kwa wazazi, lakini mke mwema anatoka kwa Mungu. Mwito Mungu anasema ya kwamba kama kuna mtu atafute mke ni apate kutoka kwa Mungu, lakini mali mzazi atapeana, fedha atapeana, urithi atapeana, lakini mke mwema, mke ambaye ni msikivu, mke ambaye ni mtiifu hutoka kwa Mungu. Na wake kama hao hutulia kwa bwana zao, kama hao huleta utajiri kwa nyumba zao na huleta amani kwa watoto. Kwa hivyo mke mwema jamani anapatikana kutoka kwa Mungu. Mzazi usingilie kati ukatafutia mtoto wako mke, maana mke anatoka kwa Mungu. Sema amen. Haya, sema umebarikiwa wewe. Amen. Wacha nikakuombee tena. Baba yetu, tunakushukuru Yesu kwa sababu ya ushauri umetupa ya kwamba ni kweli mali anaweza pewa na babaye mtu, lakini mke wa busara, mke mwema, mwenye heshima hutoka kwako Yesu. Asante kwa sababu ya Jane pamoja na Carlos. Baba, umewaunganisha maana ni mwili mmoja katika jina la Yesu. Kutoka mbali Baba uliwaona na ukawaleta pamoja. Asante kwa unganiko hili ambalo umelibariki, umwaminifu katika jina la Yesu. Baba, tunaomba na kuamini. Amen. Nilikuwa naomba kualika yule Reverend tafadhali, ana kipindi chake cha kuwaombea rasmi. Nilikuwa tu na shauri kwamba jamani, mke hutoka kwa Mungu, lakini mali Baba atakupa. Sema amen. Bwana awabariki sana.
Nafasi ulionipa. Ninaitwa Kasisi Wilson Ngoma. Nimesimama mahali hapa kwa huduma maalum kwa ajili ya maharusi. Nataka nishukuru kwa sababu ya Jane ambaye leo ameweza onyesha kuiheshimu ndoa yake. Amen. Nami nataka niwe tu na mambo machache ambayo tutayafanya, maana leo tunaenda kumwombea Brother Carlos pamoja na Jane rasmi, tukiwa tunaiombea ndoa yao rasmi. Na hivyo nitauliza tu wazazi wa Jane, wazazi wake Jane waje hapa, maana kuna kitu tunataka tufanye rasmi, watu waone vile Jane anaenda kupokea mumewe rasmi. Kwa hivyo wazazi wa Jane, tafadhali simameni, tunataka mama pamoja na baba waje hapa mbele na niwaelekeze vile ambavyo watafanya ili jambo hili likaweze kutendeka sawa na vile Mungu anataka. Nataka nishukuru wazazi, ndio hao wanaingia. Haya, tunataka mamake Jane, tafadhali njoo. Njoo ili tuweze kukuelekeza kile ambacho utafanya, na hivyo umati huu ukaweze kushuhudia ya kwamba ni kweli Jane ameweza oleka na sasa amekuwa mtu wa mwenyewe.
Make Jane, tafadhali tunakuhitaji uje hapa ili tukaweze kuwaombea hawa maharusi rasmi. Nataka niulize Jane pamoja na Brother Carlos, alafu njoni mbele ya hiyo meza. Njoni mbele ya hiyo meza tu hapo mahali kumewekwa mkeka, msimame hapo. Haya, nataka msimame tu hapo, kuna mkeka, msimame tu hapo. Simama na mgeni uliyemleta katika boma hili. Leo tunafanya jambo hili rasmi, maana leo unaoleka rasmi mbele ya umati huu na mbele za Mungu. Amen. Nataka niwaulize wazazi wa Jane. Nataka Jane tafadhali umwachilie huyo mwanaume kwa sababu kuna kitu tunataka tufanye kidogo, kisha baadaye utamshika rasmi na hivyo hautapingwa na mtu yoyote baada ya hilo. Tunauliza wazazi wa Jane wamshike mtoto wao mkono na wampeane kwa mkwe wao rasmi. Pigia Bwana makofi mazuri mahali huko. Tunataka tuone tendo la wazazi wa Jane wakimpeana mtoto wao rasmi kwa mkwe wao. Mshikeni mkono tafadhali na mpeane kwa mkwe, mpeane kwa mumewe. Yes. Pigia Bwana makofi. Tunataka wale wa picha wachukue picha. Hiyo inapendeza. Hiyo ni ishara kwamba Carlos sasa amepewa mkewe rasmi mbele ya familia hii, mbele ya mashahidi hawa wote. Haya, wale wa picha wachukue picha. Yes. Haya, nataka Jane umweke mumeo mkono wako wa kulia. Mweke mumeo mkono wako wa kulia na umshike mkono sasa. Haya, nataka niulize mchungaji akaribie hapa ili tukaweze kuwaombea rasmi. Mungu awe pamoja nanyi katika safari hii ambayo ni ya kuishi pamoja hadi kifo kitakapowatenganisha. Nataka niongee neno moja ya kwamba kile kinatendeka mbele yetu ni kwamba Jane pamoja na Carlos wameweza kuiheshimu ndoa kupitia kwa maandiko ya Waebrania 13 mstari wa 4 inayosema ndoa na iheshimiwe na watu wote, si Wakristo tu, lakini kila mtu anahitaji kuipeana ndoa heshima. Sawa sawa. Kuna tofauti ya kuoa na kuiba. Inawezekana kwamba wewe uliibwa hukuoleka, lakini kuoleka ni huko ambako kunatendeka, maana wazazi wako radhi, ndiposa wamemshika mkono mtoto wao na wakampeana mbele ya umati huu. Amen. Basi nitauliza Brother Carlos pamoja na Jane, mtatumia huo mkeka, mtapiga magoti hapa na sisi tutawaombea. Mungu awe pamoja nanyi katika maamuzi mlioyafanya. Mungu awasaidie, Mungu awalinde, na tena Mungu akaweze kuwabariki. Kwa heshima ya kumheshimu Mungu, mtapiga magoti hapo na wachungaji tutaweza kuwaombea. Tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, nataka nikushukuru, maana huu ndio mpango wako uliouweka. Ndiwe Mungu uliyesema si vema mtu awe peke yake, bali utamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mbele yetu ni Brother Carlos pamoja na Jane. Angalia Bwana wako mbele yako, wakiwa Mungu wamekubali kuungana na kuishi kuwa mke na kuwa mume. Bwana wangu, ninawakabidhi mikononi mwako. Ninaloomba ni kwamba Bwana, Hebu kabariki maharusi hawa, ndoa yao Baba ikaweze kudumu. Baba kawalinde ukawatunze. Zaidi ya yote Baba, wacha ukaizunguke nyumba yao na baraka zako zikaandamane pamoja nao. Nami ni Bwana, kwa tendo hili Mungu umeachilia muhuri wako. Uwabariki Bwana na uwatendee mema. Twaibariki ndoa hii tukisadiki Mungu umekwisha kuibariki. Ni kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba, na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Hallelujah.
Mnaweza kusimama sasa. Simameni. Endelea kumshika mme wako mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami nikiwa ni mtumishi wa Mungu, natangaza mbele yenu ya kwamba kuanzia leo Jane pamoja na Brother Carlos ni mke na mume. Pigia Bwana makofi mazuri.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuanzia leo, mshike mkono, mshike mkono. Kuanzia leo watu hao wawili wamekuwa mwili mmoja, na kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Bwana awabariki sana.
Amen. Amen.
Amen.
Tafadhali mchukue nafasi na Mungu akubariki. DJ, tupatie nyimbo tafadhali, wakati tukimngojea Sister Neema afike hapa. Piga makofi wakati Sister Neema anakaribia. Huyu ndio Sister Neema ambaye yuko area ka bakteria hii haja beji msomai ache ya sena. Wapi makofi ya Neema?
Majenzi mambo. Tukialikwa haja tualikike. Harusi tunayo hatuna? Vigelegele basi wa mama. Haya, tukimngojea bibi harusi, nataka tuwekewe nyimbo mwanzo, tucheze kidogo tukimngojea, tusiboeke. Si tumekuja kwa raha. Ingekuwa ni mambo mengine tungekuwa tumejibana, lakini sasa ni raha. Hebu simameni mchangamke, tupe kibao DJ.
TMC Production.
Ni hamsimu, yani A, E, I, O, mmoja bandi.
Wakesha on this. Ni wako ngolo. Kwenye shamba la Edeni akamuumba Adamu, akasema sio bora yeye awe mwenyewe. Akasema mwanangu, jamani usiwe mpweke, nakupa wako mwanangu, baridi usihisi tena. Mimi nakupa wako mwanangu, baridi usihisi tena.
Wendo unafanya wengine na waona mikebe, tena alivyojua kuchuzi akachagua ubavu lonona, na mushukuru wangu Mwenyezi, maumivu yamepona. Tena alivyojua kuchuzi akachagua ubavu lonona, na mshukuru Mwenyezi, maumivu ya moyo yamepona.
Ubavu wa ubavu wangu, kipenzi changu, ua langu la waridi na kutenda wewe wangu.
Ubavu wa ubavu wangu, kipenzi changu, ua langu la waridi na kutunda wewe uwe wangu.
Oh, ni wapo Angola, ini sichakusiga Angola. Oh, ni wapo Angola, ini sichakusiga Angola.
Wewe ni wangu kipenzi, wewe ni wangu kipenzi. Mimi sina kuricha rende, sina kuricha kipenzi. Wewe ni wangu kipenzi, wewe ni wangu kipenzi. Mimi sina kuricha rende, sina kuricha kipenzi.
Wengine na waona mikebe tena, alivyojua kuchuzi akachagua ubavu lonona, na mshukuru wangu Mwenyezi, maumivu yamepona. Tena alivyojua kuchuzi akachagua ubavu lonona, na mshukuru Mwenyezi, maumivu ya moyo yamepona.
Ubavu wa ubavu wangu, kipenzi changu, ua langu la waridi na kutenda wewe wangu.
Ubavu wa ubavu wangu, kipenzi changu, ua langu la waridi na kutunda wewe uwe wangu.
Oh, ni wapo Angola, ni wapo Angola, chini sijakusiga Angola, sikusiga Angola. Oh, ni wapo Angola, ni wapo Angola, chini sijakusiga Angola, sikusiga Angola.
Wewe ni wangu kipenzi, wewe ni wangu kipenzi, mimi sina kuricha rende, sina kuricha kipenzi. Wewe ni wangu kipenzi, wewe ni wangu kipenzi, mimi sina kuricha rende, sina kuricha kipenzi.
Oh, ni wapo Angola, ni wapo Angola, chini sijakusiga Angola, sikusiga Angola. Oh, ni wapo Angola, ni wapo Angola, chini sijakusiga Angola, sikusiga Angola.
Wewe ni wangu kipenzi, wewe ni wangu kipenzi, mimi sina kuricha rende, sina kuricha kipenzi. Wewe ni wangu kipenzi, wewe ni wangu kipenzi, mimi sina kuricha rende, sina kuricha kipenzi.
Mpenzi wangu, mpenzi, leo sauti yako ya mbali. Mpenzi wangu, mbona unitazami kama zamani? Mpenzi wangu, usiniache. Mpenzi wangu, rudi kwangu. Mpenzi wangu, nakupenda. Mpenzi wangu, wewe tu. Tulianza taratibu, moyo wangu ukakubali, ukinitazama tu nikajiona nina bahati. Usiku ulikuwa wetu, ndoto zikawa nyingi, jina lako mdomoni, mapenzi yakawa tamu. Mbona sasa wabadilika? Mbona macho hayana mimi? Nikiita uitiki vile kama zamani. Penzi langu, mpenzi wangu, usiniache mpenzi wangu, rudi kwangu mpenzi wangu, nakupenda mpenzi wangu, wewe tu. Hey! Nilikuona mbali ukiwa na mwingine, moyo kasita, nikasimama kimya, tabasamu lako si langu tena, nikajua hapo nimepoteza kila. Mpenzi wangu, usiniache mpenzi wangu, rudi kwangu mpenzi wangu, nakupenda mpenzi wangu,